Mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa nyingineyo ni kwamba maeneo mbalimbali yalifurika mjini Mombasa leo kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo. Kuna baadhi ya maduka na hata makanisa ambayo yaliingia maji na kujaa maji haswa kiasi cha kuathiri shughuli za kawaida. Kevin Mutai anaarifu kwamba wakazi wanaitaka serikali ya kaunti ya Mombasa kusafisha mabomba ili kupitisha maji taka.
Taswira ilikuwa ni hii katikati mwa jiji la Mombasa, baadhi ya barabara zikifurika maji kiasi cha kuwalazimu watu kusalia majumbani, na waliokuwa na haja na shughuli za dharura basi walilazimika kutembea majini bila viatu.
Hivi zimeharibu biashara ya watu. Pale kuna hospitali inaitwa Pakistan Hospital imefunguliwa pale, maji yamejaa kabisa, hakupitiki. Magari yenyewe pia yakija yanapita slow sana, na bahati mzuri ni holiday.
Mahoteli, masipitali, magari pamoja na raia wenyewe pia nguo zao zinaharibika, maviatu vinaharibika. Sasa wewe unataraji kama watu wote watavaa viatu kama hivi vyangu kwa plastiki? Mnaweza serikali kufanya mambo kama haya? Hamuwezi. Kwa hivyo fanyeni kazi yenu.
Kuna watu waliojitolea na kuondoa taka kwenye mabomba ambayo yamefungika ili angalau kupata afueni, lakini juhudi zao zikaloa maji, kwani hawakutoboa. Wakazi wanasema serikali ya kaunti ya Mombasa haijawajibika.
Hizi shimo ziko na taka tu ndani. Hata pale sasa hii wakienda wakitoa zile taka, yale maji by 10 15 minutes yatakuwa yameisha sana.
Hakuna cha holiday wala cha Krismasi wala boxing wala May Day wala New Year, na kazi atakanaifanywe kila siku.
Na huko Freetown waumini walilazimika kushiriki ibada ya Jumapili nje ya kanisa baada ya kanisa lao kujaa maji. Kwa mujibu wa mchungaji hapa, kuna zaidi ya washiriki 300 ambao baadhi walifika kwa ibada lakini walirudi makwao baada ya kushindwa na hali.
Washirika wamevunjika mioyo, washirika wamesikia hawana raha kabisa. Leo siku ya Krismasi tulikuwa na sisi, hata tulikuwa na sherehe ya watoto, tulikuwa na sherehe, tulikuwa tufanye sherehe kubwa ambayo watu wangesherekea wakule wafunge mwaka. Sasa hiyo haikufanyika.
Hali ilikuwa pia ni hiyo katika baadhi ya mitaa kama vile Bombolulu Estate, wakazi wakisema ni hali ambayo wameishi nayo miaka nenda miaka rudi. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.